Romans chapter 10 from verse 8.
Lakini yanenaje?
Lakini yanenaje?
Lile neno li karibu nawe,
Lile neno, Bible inasema kwamba li karibu nawe, katika kinywa chako.
katika kinywa chako
Lile neno liko karibu nawe katika kinywa chako
na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
na katika moyo wako.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako.
So Bible inasema ya kwamba lile neno la imani ambalo tunalolihubiri, kama hauna imani hauwezi kutamka maneno haya. Halo? Lakini ukiwa na imani ya kwamba haya maneno yatabadilisha maisha yangu, maana you confess it, lazima u confess. Na ukiconfess kumaanisha kwamba you have faith. So number one is faith. Number two, you confess it. Number three, you possess it. You possess what you confess. Mimi ni tajiri, mimi ni mbarikiwa. I am victorious, I am successful, I am rich, I am great, I am powerful, I am courageous, I am... Yani maneno hayo yatoke kwenye kinywa chako. Hata unapotembea katika barabara, tembea ukijitabiria, tembea ukitabiria watoto wako, tembea ukitabiria mume wako, tembea ukitabiria kazi ya mikono yako, tabiria hiyo biashara yako. Hello!